Wala hata wale marafiki zake ambao wanatembea nao. Ni vijana ambao ni wakakamavu na hawana shida na mtu na hawana maneno na mtu. Kusema hivi ni kwamba ninasikia uchungu sana. Watu leo walikuwa wanasherehekea huu mwaka mpya, lakini vile imetokea leo, hata mimi mwenyewe nami sijaamini kufikia saa hii hapa nilipo.
Mimi ni rafiki ya aliyefiliwa na mtoto. Hii hali imekuwa ngumu. Mtoto huyu amecheza na wenzake, watoto wenzake. Alipoachana na wale wenzake, akaenda jituliza mahali. Sasa kujituliza vile kila vile walikuwa wanakesha na kushangilia New Year, akashikwa na usingizi. Na hata alikuwa amekaa na mamake mahali. Kuachana na mamake kwenda pale, alipoenda jituliza, na walikuwa na wenzake wanacheza pale. Hata wale wenzake kuondoka, yeye akashikwa na usingizi. Kushikwa na usingizi, wakatoka hawa askari ambao mmoja alikuwa na uniform, mwingine hana uniform, na pikipiki yao. Sasa yeye kwa sababu ameshtuka kuwaona hawa askari, kawaida huwa watoto wakiona askari wanashutuka, sio kwamba walikuwa wanakimbia kwa sababu wameiba, hasha. Walikuwa wameshtuka, wametoka ghafla na hiyo pikipiki. Sasa hao wakawa wanashtuka na hiyo wanaanza kukimbia kwa sababu wanasema hawa wanatufuata. Wao kuona wanakimbia, ni waulizwe nyinyi mnakimbia nini? Wakaanza tayari kushutia yule mtoto mdogo. Mtoto ambaye hata hajui chochote. Amefanya grade 6, anangojea majibu yake akachukue. Wao wanampoteza maisha mtoto mdogo. Amekosa nini mtoto ambaye bado ako mdogo sana? Nyinyi ni watu wa kulinda ama ni watu wa kumaliza watoto wadogo asiyekuwa na hatia? Hii hali imekuwa too much. Kama mmeandikwa kazi muue sawa, kama hamjaandikwa na kama ni watu wanafanya kutumwa, hiyo hali tunaomba serikali ichukue hatua, kwa sababu tumechoka wazazi. Sisi wenyewe tunahanyahanya kuwalea kwa shida, maisha ni magumu, uchumi ni mgumu. Tunalea watoto wetu ili waje nao wapate kufaidika kwa masomo. Nyinyi mnakuja mnawamaliza maisha. Sisi tufanye nini?
Kama kuna kosa lolote kijana amefanya, badili ya nyinyi muweke usalama. Kisauni inajulikana kwa utovu wa usalama, badili nyinyi muimarishe usalama. Hii ndio zawadi mumeweza kuwapatia familia ya Dennis Ringa, risasi kwenye shingo, risasi iliyochukua roho ya mtoto wao. Ni dhahiri ya kwamba polisi wameamua kwamba hawatabadilika. Hata tunapoingia mwaka 2026, polisi ni dhahiri kwamba mambo ya mauaji kwao ni jambo ambalo hawatawahi badilisha, hawatawahi badilika. Ni jambo ambalo wameamua kufa kupona, wataendelea kuua Wakenya kila uchao. Wakenya wamechoka, watu wa Mombasa wamechoka kuuliwa. Mwaka ni mpya lakini mambo ni yale yale. Mwaka ni mpya lakini mauaji ni yale yale. Mwaka ni mpya lakini udhalimu ni ule ule. Tunaiomba IPOA. This is a litmus test for you. Ninazungumza kwa uchungu sana kukaa karibu ya mzazi ambaye anasubiri majibu ya mtihani, mzazi ambaye amemsomesha mtoto wake kwa hali ya uchochole sana. Tuko kwenye boma la mzazi ambaye ukiangalia hali yake ya kiuchumi ni mbaya sana, mpaka kumfikisha mtoto wake grade 6 amekuwa na discipline ya hali ya juu sana, lakini serikali imeamua hii ndiyo result ambayo itampatia mama kabla ya result ya KPSEA.
Hapa dirishani. Sasa sikujua huyu kijana aliyokimbia kuku ndiye alipigwa ama ni vipi. Baada ya kwamba ashamwambia yule mwenzake nishamalizana na hii ng'ombe, huyu jamaa pikipiki alikuja mbio mpaka pale, akamwambia mbona niacha? Akapanda ile pikipiki akaenda hivi. Lakini nikatoka hapa kwangu mimi nikasema hapana, ngoja ni confirm ni nini chaendelea. Kutoka naenda zangu hivi napata mtoto hapo kona sasa amejibwaga na mvua ndio inanyesha, hakuna mtu yoyote mtaa ambaye ametoka, hata babake mwenyewe hakuwa hayuko. Akafanya kwenda fatwa pale ambapo alipobwagwa ile mtoto, baada ya kwamba ishamea. Unajua kitu kikikumea mpaka uende kujisikizia mpaka pale ambapo utaangukia ni pale mbele.